Mtazamaji, ni kuwa kundi la waumini kutoka tabaka mbalimbali kote eneo la Mlima Kenya leo wamefanya maombi yao ya kila mwaka ambayo hujumuisha kuzunguka mlima huku wakifanya maombi katika vituo 7 tofauti. Ni maombi ambayo huwaleta pamoja watu wote wakiwemo wazee kwa vijana. Kwa mujibu wa msimamizi wa maombi hayo Ruth Ngeseni, madhumuni ya maombi ya mwaka huu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha ama kuwezesha taifa la Kenya uchaguzi mkuu bila vurugu.
Tunayaomba kwa sababu ya vile Mungu ametufanyia.
Maombi hayo hufanywa tarehe 27 kila mwezi wa Disemba, huku washirika wakiwa wameinua mikono yao na kutazama Mlima Kenya.
Imepitia mkono wa kulia. Haya ndio maajabu nĩo marehire ciana kĩrĩma-inĩ. No andũ arĩa tũĩ Ngai nĩ tũĩ gũtirĩ mwana.
Huwa tunayatayarisha haya maombi ya kuzunguka mlima tukiwa tunamsujudu Mwenyezi Mungu kila mwaka tarehe 27 Disemba. Tunafanya hivi kwa nini? Kwa ajili hata nabii wa zamani wote tuliona walipanda mlimani kufanya ibada ile kubwa wakati kuko na shida. Lakini sisi tumekuja kumwambia Mwenyezi Mungu asanti kwa ajili ametuweka vizuri kwa huu mwaka wa 2017. Tulikuwa na changamoto nyingi sana kwa hii nchi, lakini tunamuomba pia aendelee atupatie mwaka mzuri ambayo tunaenda kuvuka, na pia atubariki sisi wenyewe, boma zetu, jamii zetu na nchi zima. Kila Mkenya abarikiwe ni Mwenyezi Mungu ili nchi yetu iwe na nguvu.
Leo ilikuwa ni siku ya kushukuru Mungu kwa vile amesaidia nchi hii. Wazo kuu ndilo hilo la maombi ya mwaka huu. Yaani Mungu ameokoa Kenya na Mungu amepatia Kenya viongozi. Kenya ina rais, Kenya ina makamu wa rais, Kenya ina serikali. Na mpangilio wa serikali zote za dunia ni kuweka amani.
Kaunti.